Kwa msimu huu sio Kagera ambayo unaweza ukaifunga goli 5-4 kama alivyofanya Simba na Yanga. Unafikiri ni kwa nini natuambia upinzani ambao umeonyesha kwenye mchezo leo?
Kagera Sugar ni timu nzuri. Tumemwona goalkeeper wao Chalamanda amedaka penalty ya Stephane Aziz Ki. Kuna michomo hapa alikuwa anaitoa wakati mvua inanyesha mpaka unashangaa unashangaa huyu anacheza kweli Kagera Sugar. Mchezaji wa viwango, njoo kina Diatus Peter, kina Mwijaga anacheza vizuri. Sasa kuna beki wao, si ni winga yule alikuwa anacheza upande wa Kibwana Shomari, anaitwa Sambade Feka. What a player. Yaani kama ni usajili mpya basi umeshawalipa Kagera. Amecheza mechi dume kweli dhidi ya Young Africans, anacheza hivi. Akikutana na hizi middle team itakuwaje? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na Kagera timu nzima na kocha wao Nelson Semedo wana timu ni wao wenyewe kujipanga, na uzuri siwaoni kama wako kwenye ile hatari ya kushuka sana daraja. Wakishinda mechi tatu nne hapa wanajiweka sehemu nzuri. Kagera ni timu nzuri na Kagera ikutana na Yanga haikuwahi kuwa mechi nyepesi. Tulisha draw nao kule Kaitaba msimu jana. Kuna nyakati wao walishatufunga. Walishatufunga mvua ikiwa inanyesha katika mazingira kama haya haya, uwanja wa Uhuru, Yanga ile ya Bakuli. This time na sisi tumewafunga goli 4. Kuna nyakati tulishawafunga goli 7 nyumbani kwao Kaitaba. Kwa hiyo Young Africans na Kagera Sugar kuna magoli mengi kwenye hiyo mechi. Inakuwa ni mechi ambayo katikati unaona viungo wakionyeshana ubora wao waliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini mwisho wa siku Young Africans tumekuwa tukishinda bato dhidi ya Kagera kwa asilimia karibu 80. Nadhani hii mechi ishaisha, tunaangalia mechi inayokuja. Who is next?
Inayofuata.
Ken Gold. Sasa huyo Ken Gold, kama hali ya Kagera Sugar ilikuwa ni nzuri na kukutana na kipigo cha magoli 4, Ken Gold atakuja jua lawaka. Hii ya leo ilikuwa ni emergency tu, mvua imenyesha. Ken Gold akija jua lawaka hapa atakula chuma nyingi sana. Simba alimuonea huruma, alimpiga chuma mbili. Sasa mimi nakuja kumuonyeshea, uwezi ukaja dau ukaondoka na chuma mbili. Wenzio wanakuja dau wanaondoka na chuma kuanzia 4, 5, 6. Mwenzako akinyolewa zako tia maji. Kagera tayari ameshanyolewa Super Nkurukumbi, wajiandae sasa wale wazee wa nini wanaita makarabashi manini wale wachunye wale. Wajiandae wenyewe.
Kina Bernard Morrison,
Bernard, who is Bernard Morrison?
mchezaji wa Ken Gold.
Sasa Bernard Morrison sio timu nzima ya Ken Gold. Kuna wachezaji wengine. Sasa Morrison atacheza uwanja kwanza uhakika tu wa huyo Morrison kucheza haupo. Juzi nilikuwa naona sijui mara injury hajapona vizuri. Sio tu Morrison. Wana kina Chirwa, wana kina James Msuva, wana kina nani Lasa, wana wachezaji wengi tu. Juzi nilikuwa naona kwenye tamasha lao lile la Ken Gold Day. Wao waje, tunafunga Simba yenye Fabrice Ngoma, tunafunga Simba yenye Shamalon, tunafunga Simba ya Fadlu mara karibu ni mara tukiwafunga zaidi itakuwa ni mara ya tatu mfululizo kwenye ligi msimu ya Tanzania. Kwa hiyo who is Ken Gold? Yaani ni swali jepesi ambalo hata ukimuuliza mchezaji wa Ken Gold anajua anakuja tu kupunguza idadi ya magoli. Ken Gold anakuja da kupunguza idadi ya magoli. Kagera wameshindwa kupunguza idadi ya magoli, wamejifanya wana nguvu sana Young Africans, imewakuta zahma ya goli 4.
Alama tatu tuzizungumzie ambazo mmezipata hapa mbele ya Kagera zina maana gani kwenu? Kwa sababu leo mmeongoza ligi, lakini tunategemea mchezo wa kesho ndio tena kuamua zaidi nani ambaye atakaa kileleni.
Sio unategemea mchezo wa kesho, tayari Young Africans unaongoza ligi bila kujalisha nani amecheza na nani hajacheza.
Sasa mnaongoza kwa masaa.
Sasa wewe una afu nyie ndio watu ambao siwataki. Kwenye msimamo sasa hizi nani anaongoza ligi?
Yanga.
Kwa mchezo mmoja pia ndio.
Mchezo mmoja upi? Sasa huo mchezo wa Tabora umeona umechezwa? Huo mchezo hujachezwa.
Nimesema kabla ya mchezo wa kesho kuchezeka.
Bana.
Pengine mnyama akishinda mtashuka tena.
Sasa akishinda kila mtu tunasema ashinde mechi zake. Kama Yanga tunaweza kushinda mechi nyingine 14, tayari sisi ni mabingwa, tunaweza kutetea taji letu. Kama wao wataweza kushinda mechi zao hizo 15, wanaweza wakawa nao mabingwa. Lakini ubingwa wa ligi kuu ya NBC is not for everyone. Kama unadhani ni mwepesi kwa sababu uko juu kwenye msimamo, sio umempita Young Africans alama moja. Young Africans bado tujacheza na wao. Young Africans basi katika mtu ambaye tunamuogopa Yanga duru hili la pili ni Tabora na Azam FC. Waliobaki wote hao ni mwembe wetu wa nyumbani, na muda wowote tukihitaji kula maembe tunautikisa na tunakula maembe. Kwa hiyo ni kuondoe shaka kabisa, kama Young Africans tutapata matokeo ya alama 3 dhidi ya Tabora, kama Young Africans tutapata alama 3 dhidi ya Azam FC kwenye duru hili, basi Young Africans tunatetea taji letu mapema sana. Wachezaji tumeona mechi imeisha wanapasha. Kuna wachezaji hapa walikuwa wanacheza dakika karibu 25, 26 na bado wanaendelea kupasha huku uwanjani na kocha baada ya mechi kumalizika. Kwa hiyo swali lako sitaki kulisikia kwamba sijui huko kwenye msimamo wa kwanza Simba hajacheza kesho.
Kwa hiyo hauna neno sasa kwenye mchezo wa kesho.
Kwa nini lazima acheze kesho ndio sisi tu?
Hauna neno kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sasa uzuri sisi tu screenshot za msimamo kwamba tuko wa kwanza sio mambo yetu shehe. Na nikuhakikishie mechi zile 5 za mzunguko huu wa pili za mwanzo za kwetu sisi na za kwao zitatenganisha nani ni bingwa Na nani sio bingwa. Si nyewe mnasubiri mechi ya dabi ya Kariakoo, mmoja anayeshinda mseme ni bingwa. Kwenye mechi tano, mark my word. Mechi tano zinazokuja nimeangalia Simba wanaenda kukutana na kina nani na nimeangalia timu yangu inaenda kukutana na kina nani. Mark my word, tunaenda kuongoza ligi kabla ya kukutana na hao Simba ambao mnategemea kuona huo mchezo nani anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa tuna timu, kwa nini tusijiamini? Just assume Aziz Ki amekosa penalty. Kuna chance karibu saba tumekosa kwenye mchezo huu kufunga magoli, lakini bado mechi imeisha kwa magoli 4. Sasa wewe kwa nini nisiwe na confidence ya hali ya juu? Huyo mpinzani ambaye unahofia hofia anaweza akanipokonya ubingwa, ana mechi karibu 4 mfululizo hajanifunga. Sasa kwenye karatasi hana uhakika wa kunifunga.
Na raundi hii amesema akubali tu.
Akubali.
Ametangaza ubaya
Si tarehe 8 hiyo mechi sisi si ndio mwenyeji, tutaamua ichezwe wapi, kwa Mkapa, KMC, kwa as long as sisi ni wenyeji. Kwa hiyo ni kuondoe shaka, tutawafunga wao na ubingwa wetu hautatenganishwa na mechi yao. Ubingwa wetu utakuwa na alama karibu 5 na anayetia.
Wapi?